Bwana, mambo vipi? Safi.
Safi kabisa.
Bwana, dakika 90 za mchezo zimekwisha kumalizika. Kile ambacho mlikuwa mna matumaini nacho ndicho hichi ambacho kimetokea.
Tumepata kwanza matokeo mazuri, goli mbili zimefungwa kiutaalamu, kifundi, imetengenezwa nafasi mpaka golini, zikapatikana goli mbili. Goli la kwanza la kifundi, goli la pili imepigwa kichwa, mpira wa kona, Fasi Ngoma kaingia golini. Kwa kikosi cha kwanza na sababu tuliyofanya, tuna matumaini ya kufika klabu bingwa CAF Champion, na kwenye ligi tuko nafasi nzuri.
Bwana, performance bila shaka umeweza kuiona na kila mtu anakuwa anazungumza la kwake. Kwa upande wako nini ambacho umekiona na umekipokea?
Kama mimi shabiki wa Simba na mimi mdau wa mpira, sajili ya Simba imefanya usajili katika maeneo ambayo ni muhimu. Kwa mchezo ndio utazama, maana mimi nimeitwa mpira, sio kitu kingine. Kwa mchezo ndio utazama wachezaji kuanzia beki, beki iko vizuri. Ukija washambuliaji wako vizuri. Kwa hiyo nina imani kama ni kikosi ambacho kiko bora kwa Simba. Hawajafanya makosa, ni sajili ambayo ni bora kabisa bora. Yaani watu wategemee maumivu kwa kikosi hiki. Kuna watu watakula goli 10, 7, 5 kwa kikosi hiki nilichokiona. Kwa sababu sasa hivi tuna kikosi kizuri na tuna kocha mzuri. Msimu ulioisha tulikuwa na kikosi kibaya lakini tuna kocha. Lakini sasa hivi kocha anaumiza kichwa, amchezeshe nani namba 10? Kwa sababu kila mchezaji unamwona anapigania namba. Sasa chama kama chama inabidi ajifikirie kwa sababu wachezaji waliokuwepo kwenye namba yake unaona ni watu wazuri. Wana process football, wanafanya learning mark football. Kwa hiyo Simba imefanya usajili katika maeneo ambayo ni mazuri. Mimi kama mimi kwa kwangu mimi, yani kama ni mawazo niliyokuwa nayo kwenye usajili yameisha.
Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba Sports Club aweze kutambulishwa. Kwa upande wako performance yake leo umeionaje?
Amecheza zaidi ya dakika 30. Performance yake bado iko vile vile. Tu ni kitendo cha muda kufanya mazoezi kidogo tu akalika kwenye form. Hajabadilika vitu vingi. Kwa hiyo mimi na imani kwenye mechi mbili tatu kufuatana ligi inakwenda kuanza atakuwa na kiwango kizuri sana. Mimi nawatoa hofu kabisa mashabiki wa Simba. Luis Jose bado yuko vizuri kabisa, wategemee mazuri kutoka kwake. Wala wasiwe na shaka kutoka upande wa pili wana ongeza chumvi. Luis ni yule yule. Mpira ni mchezo wa wazi kabisa unaonekana. Mtu anachezaje, anapigaje pasi, anaingiaje ndani. Kwa hiyo Luis ni mchezaji ambaye bado yuko vizuri kabisa. Sisi tuwe na matumaini na wachezaji wetu.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.